Semaje?
Wakitualika futari tunakula, kiporo tunakula, na wao tunawala.
Wakitualika futari tunakula, kiporo tunakula, na wao tunawala. Mnasemaje? Wao wanajijua.
Wao wanajijua.
Sikiliza.
Mnawala?
Wao sisi tunawala. Sikiliza.
Yaani mnawalaje hilo neno la kuwala?
Sikiliza. Sisi hatutumiki, Simba tunajitosheleza. Kwa hiyo ukitoa mwaliko wako sisi tunakuja.
Tunakuja.
Alafu tunakuja unasemaje? Unatupa sisi tunakaa tunakula. Kesho tunakula kiporo na wao tunakusubiri tukule.
Mnasema mwenzenu amemaliza maneno huko kwenye iftari huko.
Nani?
Mzee Saidi anasema
Sina uhakika kama yule Simba au Yanga, sina uhakika kwa kweli.
Subiri niwaeleweshe kitu kimoja. Mzee Saidi anaenda na yeye anavyohitaji kuenda, lakini sisi ni wale mashabiki ambao hatununuliki. Ukitualika tunakula na chochote utakachosema tunafuata, ila wakitokea wao tunawala.
Tunakuja tu. Sisi tunakuja. Kwani shida iko wapi?
Alafu wanashindwa kujua Simba ndo timu pekee ambayo kocha anafanyiwa sabu, kipa anafanyiwa sabu, msemaji anafanyiwa sabu, hata ukitaka shabiki anafanyiwa sabu.
Sabu. Wewe sabu, sisi hapa sikiliza.
Sisi hapa
Sisi Yanga sawa sawa, ushawahi kuona movie inaitwa Bushman? Ushawahi kuiona? Bushman wanaziba mbele nyuma hapo wazi.
hapo wazi.
Wameshinda goli 6 nyuma wametobolewa. Bushman, Yanga ni Bushman. Picha ya Bushman kama umeliona. Alafu sikiliza, ni kosa la jinai kumfananisha Mpanzu na wale wauza supu wa Jangwani.
Useme Mpanzu, sema Ngariba, alafu Ngariba.
muuza supu ni nani sasa?
Sikilize, ni kosa la jinai kumfananisha Mpanzu na wale wauza supu wa Jangwani. Kosa la nidhamu. Yaani unakamatwa unaenda jela. Umeona huyu nani Mkwala? Mkwala ni mchezaji mwenye rekodi kubwa duniani haijawahi kutokea. Ni mchezaji aliocheza dakika chache na goli nyingi. Mpaka sasa hivi Mkwala kacheza dakika 120 ana goli 9. Nitafutie striker gani Tanzania?
Lakini Dube
Dube, kwani mchambue Dube? Dube ana goli 10. Goli 10 kutoka goli 3 za Kwani Musa anabaki na ngapi?
7
saba
7. Kuna striker hapo. Kuna striker. Jean Charles ana goli ngapi?
12.
Hatulingi alafu. Tunaangalia tu tunakunywa juisi. Tunaangalia tu yani tunakunywa juisi.
tunakunywa juisi.
Tunapungia hivi. Na dabi nakupa hii kodi. Najua hapa kuna vyombo vya habari vikubwa. Hii kodi muishike. Dabi watake watacheza, wasitake watacheza.
Wasitake watacheza.
Tutafunga hata miguu tunavuta paka pale kwa Mkapa na watacheza.
Na kingine wanachoshindwa kujua watakuja kwa sababu pale juu jukwani kuna mtu atakuwepo. Je, hawatakuja?
Nani? Sikiliza, ngoja. Ngoja tuweke sawa.
Hawatakuja? Wape.
Ngoja tuweke sawa. Dabi kabla ya Simba na Azam hajacheza taifa. Wamecheza hajacheza. CAF alifungia uwanja.
Hawajafungia.
Kwa nini baada ya Yanga kupewa ule uwanja CAF anatangaza uwanja umefungwa? Unajua sababu nini?
Hujui.
Walichimba wamefukia madawa, mauganga yao, na ndio maana CAF amefungia uwanja.
Na yale mashimo,
Na ndio sababu kubwa hata bodi ya ligi wamegairisha mechi, hawezi kucheza mechi uwanja una matuta.
una mashimo na watu wamegundua mashimo yamefukiwa.
Yanga
Wamechimba, kwani CAF hajafungia uwanja wa taifa?
fungiwa.
Serikali yenyewe inashangaa uwanja si mzuri, kumbe hawajui kilichofanyika ndani. Yanga wamechimba chimbua, wamefukia. Na ndio hata bodi ya ligi wamegairisha mechi. Wajifunze. Hapa kunafungwa kamera hapa. Na wale siwapendagi kamera, waende kule JKT wakacheze. Kamera zinafungwa kesho kutwa hapa.
Na hata kwa Mkapa pia.
Mandala Kibu Denis kapiga 2 leo na kachua man of the match Kibu Denis.
Kibu Denis alitakiwa Man City. Mo akamzuia. Huyu Mpanzu alitakiwa Ulaya, kwa mapenzi yake akaja kucheza Simba. Wachezaji wa Simba na quality kubwa. Simba una uwezo kuchukua kikosi akipeleka UEFA. Yaani Simba anachukua kikosi na kipeleka UEFA na kinakuletea ubingwa Tanzania hapa.
Na kitu ambacho anashindwa kuelewa, hizi ni 60% ya kikosi cha Simba. Bado tunatengeza timu, natakiwa wajue 60% hizi. Tukishafika 100% au 90, tutaomba tuhamishwe ligi jamani.
Bwana turudie. Tajiri Bencha anasema kiporo tunakula, wakitwalika futari tunakula, na wao tunawala.
Tunakula na wao tunawala.